Naitwa Martin Jeremia Mgoloka, ni diwani katika halmashauri ya wilaya ya Mlele. Kwa hiyo kutokana na wananchi wetu kuto kuona umuhimu wa swala la usafi wa mazingira kaya kwa kaya katika mitaro ile ambayo imejengwa, matokeo yake unajikuta watu wanatupia hata vikopo vya maji. Kutokana na kuto kutumika kwa sheria, watu wanaona ni kama jambo la kawaida, lakini linadhalilisha mji kwa sababu mji hauonekani kama, unaonekana kama hauna viongozi. Unakuwa mchafu na unakuwa na matabaka matabaka, hapo utakuta pasafi, pale si hapo pachafu. Lakini kwa matumizi sasa, mpango wa kutumia sheria ndogo, kila mmoja atawajibika. Yaani kila mwananchi atalazimu kuwajibika, kwa sababu kinyume cha pale, yeye atakuwa mteja kwenye sheria hiyo, atatakiwa kulipa faini zilizokusudiwa. Nasi tunahimiza kwamba faini hizo zitakapokuwa zinakusanywa, basi zijielekeze kwenye kununua vitendea kazi katika eneo la usafi. Kwa mfano dustbin ziweze kununuliwa, mapipa yale ya kutupia takataka katikati ya mji yaweze kuongezwa kwa wingi, ili kila kona ya mji wa Inyonga kuwe na dustbin. Kitu ambacho leo bila kutumia sheria ndogo halmashauri inalazimu kutenga kwenye mapato ya ndani, na tuna mambo mengine mengi ya kufanya ambayo kimsingi yanahitaji fedha.
Kwa jina mimi naitwa William Meula, diwani katika halmashauri ya wilaya ya Mlele. Sasa wilaya yetu ndio inaanza. Kwa hiyo tusipotumia sheria ndogo, wilaya yetu, mji wetu wa Inyonga, wilaya yetu ya Mlele itakuwa ni chafu. Na chafu, madhara ya uchafu ni nini? Madhara ya uchafu, kuna magonjwa haya ya mlipuko ambayo tusipotumia sheria ndogo hiyo ya uchafu tutasababisha kupata milipuko ya magonjwa, ambacho ni kitu hatari sana, ambacho baada ya malipuko ya magonjwa yale tutailazimu serikali kutumia fedha nyingi kwenda kuwatibu wananchi wale.
Swala la usafi, kamati imeridhia sheria ndogo kwa management zianze kutumika kwa sababu moja. Zipo sheria ambazo tumezitunga wenyewe kama sheria ndogo, na kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira yanayozunguka halmashauri yetu yako katika hali ya usafi muda wote. Sasa wako wananchi ambao pamoja na kupewa elimu wanashindwa kulichukulia jukumu hilo la usafi kama ni sehemu ya wao kutekeleza jukumu hilo. Kwa maana hiyo, kwa sababu sheria ndogo zilikuwa hazitumiki, wananchi wamekuwa wakijifanyia jinsi wanavyoweza kufanya. Mtu anaweza akatumia maji, chupa ya maji ile ni taka, lakini akaitupa barabarani. Anaweza akatumia maji, chupa ya maji ile ni taka, akadumbukiza kwenye mtaro. Kwa maana hiyo, tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali inahusiana na swala la usafi, lakini wananchi wanashindwa kuielewa. Kwa maana hiyo, kamati ya fedha, uongozi na mipango iliridhia management kutumia sheria ndogo ili kuwabana hao wakorofi wachache ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yao katika kuweka mji wetu wa Inyonga kwenye mazingira ya usafi.